Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Ni mapema alfajiri nyumbani kwake Jane Waithera, nje kidogo ya jiji la Nairobi, anawalisha kuku wake. Jane alizaliwa na ulemavu wa ngozi, yaani albinism. Kwa hivyo lazima ajikinge ngozi yake kutokana na miale ya jua. Lakini Jane anakumbuka kwa huzuni kuwa hali yake hii imemsababishia kejeli na ubaguzi kutoka kwa jamii.
Majina sana sana yanayotumika kwenye jamii ni pesa, dili, milioni, zeruzeru nimeshalizungumzia.
Takriban kilomita 1000 kutoka Nairobi tunakutana na Rehema. Yupo nyumbani kwake Dar es Salaam. Anafua nguo za wanawe, lakini yeye pia amepitia kejeli kutoka kwa umma kuhusu hali yake. Yeye ana ulemavu wa kuona.
Siku moja mtu mmoja alisema, walemavu wakorofi kweli. Nikamwambia hata wewe leo ukipata ulemavu utakuwa labeled kama watu wenye ulemavu.
Kwa bahati mbaya limekuwa jambo la kawaida sasa kusikia au wenyewe kutumia majina yanayoleta kadhia kwa watu walio na ulemavu au ugonjwa fulani. Tamaduni mbalimbali zinatumia maneno tofauti yanayoshusha hadhi ya wahusika. Utasikia majina kama kiwete, kipofu, mtu asiyejiweza, bubu, duko, kiziwi na orodha hii haina mwisho. Majina tunayotumia kwa wagonjwa au walemavu yanawasababishia unyanyapaa wa hali ya juu. Ni kweli kuwa wakati mwingine tunatumia maneno ya kudhalilisha bila kujua athari zake. Kwa mfano, utakuta watu wanapokasirika wanakemea kwa kusema, kwani wewe ni kiziwi? Hunielewi, kwani una wazimu? Kumbuka maneno kama haya yanachoma na yanachangia kusababisha unyanyapaa kwa walioathirika. Katika miaka hivi karibuni kumekuwa na tetesi juu ya namna baadhi ya magonjwa yanapewa majina ambayo yamelaumiwa kuendeleza unyanyapaa. Majina kama Zika virus, Spanish flu, Rift Valley fever na mengine mengi. Mkuu wa shirika la afya duniani WHO kitengo cha Afrika Dr. Matshidiso Moeti amesisitiza umuhimu wa kuyapa magonjwa majina yasiyosababisha unyanyapaa.
I think we do need to be.
Nadhani tunahitaji kutambua athari zinazojitokeza. Wakati mwingine athari zinatokea bila kupendelea kwa namna watu wanavyoathiriwa na ugonjwa fulani au namna ugonjwa unapewa jina, na hili linaweza kusababisha unyanyapaa na ubaguzi wa eneo fulani au mtu.
Person.
Hakika huenda ukawa umeelimika kuhusiana na hilo ambalo amelizungumza hapo, ama elimu aliyoitoa Dayo Yusuf. Na Waswahili wanasema hujafa hujaumbika.